Salhat mwanangu, hebu niambie kitu. Mama yako mbona kama ameonekana amezidiwa ghafla? Ni kitu gani ambacho kimetokea mlipokuwa kule ndani? Maana mimi nilikuwa tu nje, sielewi kinachoendelea ndani.
Hivi baba, ni swali gani hilo ambalo unaniuliza? Jibu walijua vizuri kabisa, halafu waniuliza tena hilo swali. Kweli? Au unataka tu niongee ili nionekane mbaya, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie baba. Aliyemfanya mama akawa katika hali ile ni wewe hapo. Wewe ndo chanzo cha kila kitu kilichotokea kwa mama. Halafu na hao ndugu zako hao ambao unaowaamini sana, unaona kama ndio wenye thamani kwako, pia wanahusika kumalizia mama katika mpaka akafikia katika ile hali. Wewe unajifanya huko tu huko nje hujui kinachoendelea, lakini hao ndugu zako unaowapenda wanatufanyia mambo ya ajabu sana. Hujui walichomfanya mama, si ndio? Sasa endelea kukaa hapo. Mama akifa sielewi, yani sitakuelewa baba, sitakuelewa.
Unasemaje Salhat? Ina maana shangazi zako ndo amemfanya mama akawa katika ile hali? Sasa mimi nahusika nini hapo eh? Mimi sihusiki chochote. Ngoja kwanza nikawagombeze hao mashangazi zako. Hivyo hawanijui vizuri eh? Yaani mke wangu akifa watanitambua.
Baba, haina haja ya kuongea maneno mengi. Chanzo cha mama kuwa katika ile hali ni wewe. Wewe ndio uliyesababisha. Ina maana umesahau kwamba ulimpiga mama? Ulimpiga mama mpaka akazimia akalala ndani. Alafu sasa hivi unajifanya hujui chochote. Sawa baba, endelea kujifanya kwamba hujui chochote.
Hivi wewe Asha mdogo wangu, ni kitu gani ambacho mmemfanya wifi yenu eh? Kwa nini mnanipa matatizo lakini? Mnaona matatizo ambayo mmemsababishia mke wangu. Mna shida gani? Leo ilikuwa ni siku ya sherehe. Sasa nyie mnaleta mambo mengine mengine ambayo hayaeleweki. Sijui mkoje. Nimesema hivi, mke wangu akipatwa na tatizo kubwa au akifa, mtanieleza. Nataka nijue nani ambaye amemfanya vile mke wangu.
Kaka, mimi makelele na wewe sitaki. Mambo yaliyotokea kwa mke wako mimi sihusiki. Labda huyo Husna, mimi sihusiki kabisa, sikuwa hata huko ndani. Mimi nimeshangaa tu naona watu wanabebana haraka haraka kwenda kwenye gari. Kwa hivyo mimi kilichotokea humo ndani sifahamu. Naomba tu muulize huyo ndugu yako mwingine, huyo Husna huyo. Mimi sihusiki kabisa, tena mnitoe.
We anza tu kukana haraka haraka. Kama nikigundua unahusika, utanitambua mimi ni nani.
Kaka, nasikia kwamba unaniulizia kuna tatizo gani?
Hivi Husna, mnafahamu ya kwamba nyie ni ndugu zangu, ninawapenda, ninawathamini, lakini nyie mnanilipa ubaya. Unalifahamu hilo?
Kaka, ni kitu gani ambacho usichokielewa? Sisi tunafahamu vizuri tu kwamba unatupenda na unatuthamini, na ndio maana sisi tumekuja kukusaidia katika shughuli yako. Tumehakikisha mpaka mwanao ameolewa. Sasa sielewi ni kitu gani ambacho unalalamika hapa. Bila mimi shangazi yake yule binti asingeolewa. Nadhani mnaelewa yani kasi yangu niliyoitumia pale. Bila mimi yule binti asingeolewa. Sasa kitu gani ambacho mnakilalamika? Mimi siwaelewi mjue.
Husna, naomba usijifanye kupindisha maelezo. Mimi najua fika kabisa wewe unahusika katika kumpiga si mke wangu, si umemfanya nini mpaka akawa katika hali ile, amezidiwa, hana hata nguvu. Mpaka tumemleta hospitali. Ni nani aliyemfanya hivyo kama sio wewe?
Ala, kumbe mnamsemea huyo. Sasa mngenyosha maelezo mapema, mimi naanza kuzunguka huku na huku bana. Ah, sasa sikia kakaangu, huyo mke wako kajitakia mwenyewe, mimi sijamfanya chochote. Wewe ukumbuki kwamba ulimpiga akazimia. Sasa kilichomfanya akajiamkie huko aje aanze kubishana na mimi chumbani ni kitu gani? Ilingali anajua kwamba yeye hana nguvu. Mimi nimefanya tu kumjibu kwa maneno, nikamfanya tu hivi, huyo chini kaenda. Sasa mimi ninahusikaje hapo? Mimi sijampiga wala sijamsukuma kwa nguvu. Nimefanya tu kumshika hivyo, akadondoka pu kama zigo vile. Nilijua limezimia huko alafu linakuja kugombana na watu. Kumbe halina nguvu. Ili kesi yote inidondokee mimi. Mimi ndo nionekane mbaya. Sawa, mimi mbaya tena. Mimi nimekuja kusaidia, sasa hivi naonekana mbaya. Jamani, mimi nimeichoka hii familia.
Sasa naomba nisikilize kwa makini. Mimi nakwambia hivi, kitu chochote kibaya kikimtokea mke wangu, mke wangu akifa, sitamwelewa mtu yoyote, sitajali cha ndugu wala cha nani. Yaani mtanieleza, mtanieleza na waambieni.
Baba, hivi kweli umefikia hii hatua? Ni kweli umekosa utu namna hiyo?
Nilidhani labda mimi nilikuwa mtoto ambaye sipendwi, lakini umeamua pia kumfanyia mdogo wangu. Kweli bado ni mdogo kabisa. Na angalia kitu ambacho umemfanyia mama. Yote hiyo ni sababu tu ya kutaka kumwozesha mdogo wangu. Kwa nini baba? Kwa nini lakini? Mbona ubadiliki hata kidogo, eh? Watu wazima wenzio wanakushangaa. Unajaribu kuwaozesha watoto bila ridhaa yao. Ona sasa matatizo uliyoyapata. Baba, utabadilika lini lakini? Unatuaibisha ujue baba. Tunaumia sana sisi familia yako. Unatudhalilisha sisi pamoja na mama yetu. Sijapenda kabisa ulichokifanya baba. Baba, naomba ubadilike baba.
Huna adabu. Sasa nikusikie tena unaongea maneno yako ya kipuuzi, nitakubamiza ujue.
Kwa hivyo umeamua kunipiga kwa sababu nimezungumza ukweli, si ndio? Ukweli unauma, si ndio eh? Endelea kunipiga. Mimi si mnyama wako bwana, mimi si gogo lako la kupiga, la kufanyiwa tu maamuzi bila ridhaa yangu. Piga, piga baba.
We Mariam, naomba usiendelee kunipandisha hasira tena, tuko hospitali hapa, sitaki kujaza watu saa hizi. Kwa hivyo kama una shida ya kugombana na mimi nifuate nyumbani, lakini sio hapa. Sasa hivi niko hapa namwaza mke wangu, bado na wewe unakuja huko na makelele yako yasiyoeleweka. Sitaki kabisa, nimesema sitaki.
Ama kweli leo nimeamini unapenda kuonekana mwema mbele za watu, na ndio maana unafanya yote haya. Sasa hivi ndio unaona muda wa kumjali mama, si ndio? Muda wote ungekuwa umemjali, asingekuwa hapa hospitali. Ungekuwa hujampiga, angekuwa hapa hospitali. Lakini kwa sababu tuko mbele za watu, unajifanya ni mwema sana, unamjali. Haki ya Mungu, sijawahi kuona binadamu ambao wana roho mbaya kiasi cha kwamba hawafikirii watoto wala hawafikirii wake zao. Mbele za watu ndio wanajifanya kwamba wanawafikiria na kuwapenda. Haki ya Mungu.
Dokta, tafadhali naomba uniambie mke wangu anaendelea vipi, ana hali gani? Bado tunaendelea na matibabu, tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu aweze kupata afya njema. Ila kilichonileta hapa ni kwa ajili hayo ya malumbano yenu hapo mnayofanya hapa. Samahani sana, hapa ni sehemu ya hospitali. Kuna wagonjwa wengi wanapigania afya zao. Sasa mnapokuwa mmekaa hapa mnapiga makelele, tunazidi kuongezea wagonjwa wakati mgumu. Na waombeni muweze kutoka eneo la nje mkapate kuzungumza mambo yenu huko, lakini sio hapa ndani. Naombeni mnielewe tafadhali. Nadhani kuna watu wazima hapa, mmeweza kunielewa mkatoka nje. Makelele hayaruhusiwi hapa ndani. Ni kweli jamani, tumsikilize dokta alichotuambia. Naombeni tuweze kutoka nje. Sisi tumeshakuwa familia moja na hili jambo lililotokea ni jambo la familia moja sasa. Kwa hivyo kama ni kulisolve, tutalisolve kwa pamoja. Na kama mnavyojua, wengine tumetoka mjini kwa ajili ya kuja kwa ajili ya shughuli ambayo iliyotuleta. Lakini kutokana na tumepata na hili tatizo, ndio maana tuko na nyinyi pamoja. Hivyo tungeenda nje ingekuwa ni jambo la busara zaidi kama dokta alivyotuambia, ili tusiendelee kuwasumbua wagonjwa wengine jamani. Salhati, mke wangu, nakuomba upunguze mawazo. Dokta wanafanya kila namna ili mama aweze kuwa sawa. Please, naomba ufanye hivyo kwa ajili yangu.
Nawezaje kuwa sawa Rashid? Siwezi. Mamangu yuko hospitali. Yuko kule ndani anaugulia peke yake. Mimi niko hapa niweze kuwa na furaha kweli? Hicho kitu kinawezekana? Mimi naumia sana. Babangu amenifanyia vitendo ambavyo mimi sikupenda. Pia haijatosha, umeamua pia kumdhalilisha mama. Mimi naumia sana. Naumia Rashid. Naomba unielewe. Mpaka mama atakapotoka ndo labda hali yangu ndo itaweza kuwa nzuri.
Yaani ukisikia watu wanajuta kuzaliwa katika familia walizozaliwa, mimi ni mmojawapo. Nimepitia mateso sana, nikijua ya kwamba labda sipendwi, kumbe sio mimi peke yangu, mpaka na mdogo wangu. Mdogo wangu leo hii pia analazimishwa kuolewa, kashaozeshwa bila ridhaa yake, kakatishwa masomo. Haki ya Mungu, mimi nilikuwa sijui kama kuna wazazi wenye roho ngumu na roho mbaya kwa watoto wao namna hii. Wazazi wangu naona ni namba moja. Namba moja ni baba. Baba amekuwa mtu katili sana. Kweli pesa ni mwanaharamu. Pesa sio kitu kizuri kabisa. Pesa inaweza ikakufanya ukawaza mawazo ambayo hukuwahi kuwaza kama ungeyawaza. Yote hii ni pesa.
Babangu anapenda sana pesa, ila ndio maana watoto wake sisi tunateseka. Hatuna uhuru wa maisha yetu, hatuna.
Pole sana shemeji yangu kwa yote ambayo umeyapitia. Kwenye upande wa Salhat mimi nilikuwa sifahamu chochote. Laiti ningekuwa nalifahamu hilo, nisingekubali hata mimi. Ila nakuahidi shemeji, nitahakikisha kumtunza na kumlea mdogo wako na kumpa upendo ambao anaostahili. Nitampenda mpaka yeye mwenyewe aweze kufurahi na kuhakikishia hata wewe tena kuona mateso katika maisha yake. Na nitahakikishia pia ataendelea na shule yake mpaka atakapomaliza. Mimi nakuahidi shemeji yangu, kuwa na amani. Mimi ni kijana mzuri, sitaki mwanamke ateseke kwa ajili yangu, na pia natamani pia ndoto yenu. Kwa hivyo usiwe na mashaka na mimi shemeji.